Familia ya Ebitoke imeweza kufunguka mengi sana baada ya Ebitoke kuvamia kile kikao cha Yusufu Mlela ambacho alikuwa nacho yeye pamoja na waandishi wa habari na kuweza kumpiga yule mwanamke ambaye anadaiwa kwamba kwa sasa hivi ndo mpenzi wa Yusufu Mlela. Sasa Ebitoke aliweza kuvamia pale na kuweza kufanya vurugu sana kwa kumpiga yule mpenzi wake mpya na Yusufu Mlela na kumpa matusi makubwa makubwa, matusi ya nguoni. Nikisema vile nadhani nakuwa naeleweka zaidi. Kwa hiyo familia ya Ebitoke bwana, watu wameifuata na kuweza kuihoji mawili matatu kuhusiana na kile kitu ambacho kimetokea. Wanasemaje? Je, ni hicho kitu bwana wenyewe wamekichukuliaje? Ebitoke yupo sawa kwenda pale na kuharibu kile kikao na kuanza kumpiga hadharani yule mwanamke mwenzie, au imekuwaje? Wenyewe wanachukuliaje hicho kitu? Ile familia bwana imeweza kusema kwamba kwanza tangu mwanzo Ebitoke tayari walikuwa wameshamkalisha chini na kumwambia kuhusiana na hayo mahusiano, kwa sababu wazazi wanadai kwamba toka hapo awali walikuwa wameshaona kabisa kwamba haya mahusiano Ebitoke hayatamfikisha mbali, japokuwa Ebitoke alikuwa ameshazama kabisa kwa Yusufu Mlela, lakini wenyewe waliweza kutazama kwa umbali zaidi, wakasema kwamba Yusufu Mlela design alivyokuwa anamtreat Ebitoke anaonekana kabisa huyu ni playboy. Alafu pili, kutokana na record ambazo Yusufu Mlela anazo, watu wengi sana kwenye ile familia ya Ebitoke hawakuweza kuamini kwamba hawa watu wanaweza kufika popote pale. Kwa hiyo design kama wote bwana waliweza kushtukiwa na Ebitoke aliweza kukatazwa kwamba hebu bwana, hebu fanya kidogo, jirekebishe tabia, alafu pili uweze kuachana na huyo mtu, kwa sababu Ebitoke design anaonekana kabisa kwamba alikuwa amesha change na mapenzi yake yote alikuwa ameshahamishia kwa Yusufu Mlela. Kwa mpaka habari ya kazi design kama akawa anazingua, management ya Ebitoke tayari ikawa imeingia katika mgogoro mkubwa sana na Ebitoke baada ya kuonekana kwamba hata kazi sasa hafanyi, masaa 24 yupo kwa Yusufu Mlela wa kila bata za hapa na pale. Na kama ukifuatilia interview tofauti tofauti, manager wa Ebitoke alishagawahi kuongea kabisa kwenye media kwamba design kama Ebitoke bwana anakuwa sasa hivi anazingua sana baada ya yeye kuweza kuingia kwenye mahusiano yeye pamoja na Ebitoke. Lakini kumbe tukazania labda Ebitoke anazingua tu kwenye upande wa kazi, lakini pia kumbe hata kwenye upande wa familia tabia zake zilikuwa zimeshabadilika. Hawakuongelea kwamba tabia zake zilikuwa zimebadilika kwenye upande wa aina gani, yani zilikuwa zimebadilika kivipi, lakini wakasema kwamba design uwepo wa Yusufu Mlela kwenye maisha ya Ebitoke design kama yamemfanya Ebitoke aweze kubadilika mfumo wake wa maisha wote. Sasa tunakumbuka kabisa kwamba baada ya Ebitoke kuingia kwenye mahusiano yeye pamoja na Yusufu Mlela, design kama alionekana ni mtu fulani hivi ambaye kabadilika kwanza kimuonekano, alafu pia lifestyle. Alikuwa ni mwanamke ambaye ametoka kwenye ule uigizaji sasa wa vichekesho akajiweka kwenye unamna fulani hivi ambao ni muonekano wa kistar, yani muonekano fulani hivi wa mwanamke ambaye sijui nisemeje ile nieleweke, lakini alionekana ni mwanamke ambaye sasa tayari kashatoka kwenye tasnia ya uchekeshaji au ameshaingia kwenye maisha fulani hivi ya kistar, au sio? Na alionekana kabisa yuko sehemu tofauti tofauti wa kila bata za hapa na pale, yeye pamoja na Yusufu Mlela, kama sehemu mbalimbali walikuwa wameenda, sijui kwenye mbuga za Ngorongoro huko Mikumi, wakifanya utalii kule na kula bata za hapa na pale. Lakini pia walikuwa wanaonekana wako kwenye mandhari tofauti tofauti, wakionekana wako kwa pamoja. Kwa hiyo watu wakazania kwamba wako location wakifanya ile season, lakini kumbe ndani mwake au ndani yake kulikuwa na mapenzi ambayo yalikuwa yanaendelea baina ya Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela. Kwa hiyo familia ya Ebitoke imeweza kutoa malalamiko mengi sana kwamba Yusufu Mlela kaweza kuharibu 100% maisha ya Ebitoke. Na wengi wanaamini kwamba ni kweli kabisa Yusufu Mlela karibu maisha ya Ebitoke, kwa sababu Ebitoke bwana, kutokana na lile sakata ambalo lilikuwa linaendelea, anaonekana kabisa ni mtu ambaye anaumia kwa muda mrefu. Alafu pili ni kukumbusha kwamba baada ya Yusufu Mlela kuweza kunaswa na kamera kwamba yupo na mwanamke mwingine kwenye party au kwenye party ambayo alikuwa anaifanya Aunty Ezekiel siku yake ya kuzaliwa, alionekana kabisa kwamba Yusufu Mlela yuko kwenye mapenzi na mtu mwingine, na walimfuata Ebitoke wakamuuliza kwamba inakuwaje bwana, mbona yule mpenzi wako ambaye tulikuwa tunakuona naye kila siku design kama sasa hivi ana mpenzi mwingine? Ebitoke alionekana ni mtu fulani hivi ambaye alikuwa anaongea kwa hasira sana, japokuwa aliweza kukanusha kwamba Mimi nimeona hicho kitu na nimepotezea, ni maisha tu haya na sote tunapita duniani. Kwa hiyo yani alijibu short. Kwa hiyo ilionekana kabisa kwamba ni mtu fulani ambaye hicho kitu kimeweza kumuuma sana. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba Ebitoke tayari alikuwa ameshazama sana kwa Yusufu Mlela, ijapokuwa Yusufu Mlela alikuwa bado hajazama sana kwa Ebitoke. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Familia ya Ebitoke tayari inamlaumu Yusufu Mlela mpaka kufikia hatua kwamba mtoto wao ameenda kujidhalilisha kiasi kile, kumkamata mwanamke mwenzake na kuanza kumpiga design kama anaweza kafunguliwa kesi ya udhalilishaji, au sio? Lakini chanzo kikubwa ni Yusufu Mlela ambaye toka awali aliambiwa kwamba aweze kuachana na Ebitoke, lakini design kama hawa watu walizidi kupendana zaidi. Japo kwa familia ya Ebitoke tayari ilikuwa imeshamtazama Yusufu Mlela kwa jicho la pili kwamba ni mwanaume ambaye ni playboy, kwa hawezi kutulia na Ebitoke. Ebitoke ni mwanamke ambaye siku zote labda ana mapenzi ya dhati. That's why hata alipoonekana sasa Yusufu Mlela yupo na mwanamke mwingine akashikwa hasira na vitu kama vile. Wanasema wivu kwenye mapenzi usipokuwepo ni kama vile kuendesha gari lisilokuwa ambalo halina mafuta, au sio? Kwa hiyo Ebitoke ili kuhakikisha kwamba mapenzi yake anaenda mbali zaidi alikaribisha wivu, na ndo sasa huo wivu umeenda kumponza mpaka anaenda kujizalilisha mbele ya umati wa watu kwa waandishi wa habari. Waandishi wa habari hawana kidogo, sisi tunapita nacho alafu then tunakuja kuwasanua mashabiki. Lakini kitu ambacho kimeendelea kutrendi ndo hilo bifu, mpaka familia imeweza kuongea kwamba design hata Yusufu Mlela walikuwa wameshamkataa kuanzia pale awali kwamba ni mwanaume ambaye haeleweki, au sio? Shusha comment yako kuhusiana na familia ya Yusufu Mlela kwa walichokisema kwamba wenyewe hapo awali walishagawahi kumkataza Ebitoke asiweze kutembea na Yusufu Mlela, lakini Ebitoke design kama akalazimisha hivi. Na ushushe comment pia kuhusiana na hile bifu ambalo limeendelea baina ya Ebitoke pamoja na Yusufu Mlela. Wengi wanadai kwamba hiki kitu ni kiki tu ambayo imetengenezwa, lakini wengi wanaamini kwamba pia hii kitu ni iko serious kwa sababu Ebitoke bwana mwanamke ambaye anaonekana anaumia sana kuhusiana na mahusiano yake au kuhusiana na mpenzi wake yule wa zamani ambaye ni Yusufu Mlela. Shusha comment yako hapo chini, alafu pili kwa wewe mgeni ambaye hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, alafu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea, kisha uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zote updates ambazo sisi tunakuwa tunapita nazo every day. E bwana, chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.